Wamefundisha injili mbaya ya kwamba eti Yesu hajitoshelezi mpaka kitu. Ninayo habari njema leo. Geuka, acha, Yesu amejitosheleza. Wengine leo wamediriki eti kusema tembea na nguvu za jina la Yesu kwenye maji. Wengine wamediriki kukudanganya, tembea eti na nguvu ya jina la Yesu kwenye mafuta. Wengine wamekudanganya eti tembea na jina la Yesu kwenye kitambaa. Nataka nikwambie, ili jina lilishushwa kutoka mbinguni, na hata alipokuja, alipovaa mwili, Yesu sio production ya kibinadamu. Yesu ni production ya mbinguni. Jina la Yesu sio kikao cha Yusufu na familia yake. Jina la Yesu limetoka mbinguni. Anaitwa Yesu. Maana yake yeye aliyebeba nguvu ya kuokoa. Yehoshua. Anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Anaitwa maji yaliyo hai. Mtu akinywa hataona kiu tena na hahitaji maji mengine. Anaitwa moto ulao. Mtu akimbeba yeye ni moto ulao. Anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Mtu akimbeba hana hofu. Anaitwa mkate wa uzima. Mtu akimbeba haoni njaa. Leo nasema sisi tuliamua kukaa na Yesu tuna amani, maana anaitwa mfalme wa amani. Haleluya.